Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ambaye ndiye Mwokozi wetu na mwamba wetu katika ulimwengu huu. Na nilihitaji asubuhi hii ya leo ya siku ya Ijumaa tarehe 11 tuelekezane, tufundishane kwa niaba ya neno la Mungu kwa mistari kama miwili mikubwa inayopatikana katika Biblia. Mstari wa kwanza tunaosoma katika Yohana sura 3:16 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii, kwa sababu hii Mungu aliupenda. Neno kwa sababu hili ni kwa sababu mbele kuna lile ambalo halikuendelea, ikabidi sababu hii ni kitu ambacho kinapita, kinafunika yaliyotangulia, ukayaona kwamba yakustahili, ili kwamba upate kurekebisha ndani ya maisha yako. Ndio maana kwa maana hii leo, ikiwa ulikuwa unateta, kwa maana hii leo, kama ulikuwa mwizi, kubali kukanyaga juu ya wizi, ili kwamba utoe kile ambacho kitakuwa ni dhabihu kubwa mbele za Mungu. Warumi 12 nasema, na wasi kwa huruma zake Mungu, ndugu zangu, itoweni mili yenu. Na Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 anasema, tunajua pendo hili kwa kuwa yeye aliyetupenda alitoa uhai wake, nasi vivyo hivyo tunastahili kutoa uhai wetu kwa ajili ya ndugu tunaowapenda. Ili utoe uhai wako kwa ajili ya mtu unayempenda, hauna muda wa kuhesabu makosa yake, hauna muda wa kuhesabu hali yake, maanake kwa jinsi alivyo unampenda, kwa jinsi alivyo unajitoa kwa ajili yake, kwa jinsi alivyo unakubali. Ndio maana Mungu kama angelichunguza jinsi tulivyo, hata angelitoa mwanaye pekee. Lakini upendo hufunika wingi wa dhambi, upendo hauhesabu mabaya. Nahitaji kuambia kwamba Mungu wetu alitupenda, si kwamba tulikuwa wenye haki na si kwamba tulikuwa wazuri kuliko yeye, lakini kwa sababu yeye mwenyewe aliona kwamba kutupenda ni jambo la maana zaidi, ndipo akatoa. Nasi tunapojitoa kama alivyomtoa mwanawe wa pekee, vivyo hivyo nasi tunatimiza tendo la upendo kwake. Asante kwa kuwa Mungu ni mwema, atatubariki kwa siku ya leo.